Ũrĩa wakĩtwo ngombo-inĩ cia andũ nĩguo matikanahonoke. Ngombo maita ngombo nĩ ngombo.
Jesũ okire kuohora ngombo, nawe watũũra ũkombo-inĩ nĩkĩ? Na Jesũ akĩohoraga ngombo. Shaitani nĩahenetie andũ aingĩ atĩ nĩ matu-inĩ megũthiĩ, nĩguo matikae kwĩrirĩria, nĩguo matikanahonoke.
Ngombo maita.
Na ngombo nĩ ngombo, Jesũ okire kuohora ngombo, nawe watũũra ũkombo-inĩ nĩkĩ? Na Jesũ akĩohoraga ngombo.
Arĩa tene marĩ
Nĩ marũa o tene nĩ mamenyekaga, mũndũ wa gũtigana na roho arutaga wĩra wa tũhũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Chuki nataka turudi mahali pale ndugu alisoma katika kitabu cha Luke, Luke 6:46, hapo ndipo sana. Luke 6 mstari wa 46.
6:46. Nasema hivi. Luke 6:46 nasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamtendi asemalo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Kulipokuja gharika, mto ulishikia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule asiyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na mwangamizi wake nyumba ile yakawa makubwa.
Okay, nataka kushikanisha hayo mambo hiyo neno na hiyo Luka 5
5 33
mstari 36.
36. 36. Luke chapter 5 verses 36. Nasema ya kwamba akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya na kulitia katika vazi kikuu, na kama akilitia amelikata ile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na kile cha vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika virika vikuukuu, na kama akiitia ile divai mpya atavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika virika mpya. Wala hakuna anywaye divai ya kale atatamani divai mpya, kwa kuwa atasema ile ya kale ndiyo iliyo njema.
Bwana.
Tuangalie haya maneno, na ndipo ulija hapa ili uweze tupate ufafanuzi vizuri ya jinsi vile unaweza shimbua roho yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana roho ya mtu ndio yako na mambo yale ambayo ni chukizo mbele za Bwana, na ndiyo Yesu akasema lazima ushimbue mpaka upate mwamba, ujenge nyumba yako katika mwamba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naye mwamba ni Yesu. Bwana asifiwe. Ikiwa mwamba ni Yesu, ndio tukaambiwa vizuri, hakuna mtu hivi tunataka. Zamani nilikuwa nikisikia neno nzuri, nilikuwa ninachora hiyo neno katika Biblia yangu, ili nikienda kuhubiri naenda kuhubiri na ile bwana huyo mwingine alihubiri, kwa maana nisikia hiyo neno linaweza kulenga watu fulani fulani fulani, inalenga huyo, inalenga huyo, lakini hilo neno halitoki ndani yangu, ni kuimba.
Ile alihubiri fulani. Kuimba.
Sifiwe.
Amen.
Hasira zote uondoe, chuki yote uondoe, uadui yote, matengano yote, uivu wote, hiyo yote, mawazo mabaya yote, umaraibu yote, ufisadi wote. Hiyo wakati unaondoa ndio na unashimbua roho yako matope na mchanga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa hufanyi hivyo, utajenga nyumba yako. Wewe ni mtu wa hasira na unataka uwe na amani.
Na amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hasira zako hutaki iguzwe. Wewe unataka ujenge nyumba juu amani, weke juu ya hasira. Amani yako ubebe juu ya chuki. Haipatani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana lazima Yesu hawezi kukupatia amani ikiwa ni mtu ya matengano. Matengano na hasira, na amani haikai pamoja. Ili nasi tuwe waibilisi vizuri, Yesu akatoa mbio. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue dhambi zako, ujue dhambi za nani, lakini si ya mwenzako.
Zangu.
Kwa maana hapo Ibilisi alitutengea shenga kubwa sana. Hii shenga, sikia. Wewe unasema ulikuwa na amani, na wewe hujashimbua roho yako, amani unasema iko ndani yako, na wewe ni mtu ya hasira.
Hasira.
Lazima hasira ikwazo ndani yako, na yule ambaye anakwaza ile hasira iinuke ndani yako, unasema yeye ndiye adui yako, kwa maana hataki ukae na amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ule amekukwaza, ile hasira zako uzielewe ni zako. Unasema huyo ni adui ya nani?
Yangu.
Yako. Kwa maana mimi wakati ulikwazwa ulikuwa ukiimba, lakini mtu akatenda ile jambo ambaye haikupendeza, kwa hivyo huyo ndiye adui yako.
Amen.
Yesu alija ili nijue dhambi zangu, lakini si ya ndugu yako ama dada yako, dhambi zangu ndani ya moyo wa nani?
Wangu.
Wangu. Lakini nisipofanya hivyo, nitakuwa nikichukua Bwana asifiwe, neno la mwenzangu ule alihubiri, nasema hili nalo ndio nitakwenda kuhubiri siku hii ya leo.
Amen.
Na ndio nakuta mtu anasoma maandiko, we hapo hiyo ingine ujitafsiri, hiyo ni yako, lakini amemaliza hapa habari, wewe hiyo ingine ni yako ujitafsirie.
Tafsiria mwenyewe. Habari.
Lakini sitaki mtu na hiyo neno likuwe inamaanisha nini. Sitaki mtu nakuuliza hivyo, kwa maana hata yeye hajui.
Hata mimi sijui.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huko mahali hapa siku hii ya leo, ujue kitokasho ndani ya moyo wako ndio kinakupatia unaji.
Unajisi.
Bwana asifiwe. Si kile kinatoka kwa kinywa ndugu yako ama dada yako, kile kinatoka ndani ya moyo wako ndio kinakupatia unajisi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu akaendelea, hii ni bei mzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachukua neno Mimi sijajua dhambi zangu, naenda kukwambia lazima wewe usikasirike, lakini mimi nakwambia hivyo ni mtu ya hasira.
Ya hasira.
Nikikasirika hata nyinyi mtaona nyinyi wote mnaona mimi ni mtu ya hasira, lakini nakwambia wewe usikasirike.
Ya hasira. Usikasirike.
Wewe neno inasema usikasirike.
Usikasirike.
Bwana asifiwe. Lakini ukiona nikikasirika ujue ni huyo mtu ni mtu mbaya, aliharibu roho ya nani?
Mbaya yangu.
Hiyo ni mhubiri kama mimi nasema hivi. Lakini yale mimi lazima nikwazwe hapa nielewe divai mpya ni gani na divai ambayo ni mzee ijulikane yote, kwa maana hii divai haiwezi kukaa mahali pamoja.
Amen.
Neno la Bwana ni la roho,
Amen.
naye mwili mambo yake yote ni dhahiri. Soma mambo ya kimwili ni dhahiri. Haya, Galatia 5 mstari wa 19. Ya kimwili ni dhahiri.
5:16. Galatians 5:16 nasema hivi. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mtakayo. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: moja, usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, hushuda, ulevi, ulawi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Na hayo hao walio wa Kristo wameshasulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo umesoma katika kitabu chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana maybe hii ya mhubiri inaweza kuwa hailingani na yako. Bwana asifiwe. Umeangalia kitabu chako unaona imeandikwa hivi. Bwana asifiwe. Ikiwa imeandikwa hivyo, hii ni sheria ya Bwana. Ikiwa ni sheria ya Bwana, lazima uitimize kama unataka kurithi ufalme wa Bwana, kwa maana huwezi kwenda kwa mapenzi ya mwili wako.
Timishe
Mambo ya kimwili mnaisikia vile ilivyo. Ya kimwili ni ya mwili huu wa kuoza. Jiwa unajua wako ni wa kuoza. Huu mwili hauendi mbinguni. Huu mwili ni huu mwili ni mafumbi, huendi mbinguni.
mafumbo
Huu ni mafumbi. Lakini kuyatekeleza mapenzi ya Bwana, kwa maana Ibilisi ambaye anatukwaza huishi ndani ya mioyo yetu, naye mambo yake ni kama vile imesomwa ya kimwili. Bwana asifiwe. Matengano ni kimwili, eh? Upumbavu ni kimwili, umaraihu ni kimwili, eh?
ni kimwili, kimwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ya roho, haya yote ni ya mwili.
Ya mwili.
Na hii ya mwili, ule mtu amekunywa hiyo divai ya mambo ya mwili, hujui. Ukiambiwa hasira, hapana, ni mtu mwingine amekuja anaharibu roho yangu, na wewe ndio hasira imekwazwa ndani yako, wewe ndio unakasirika, unasema ni mwingine ameharibu roho yako, anaweza kuingia namna gani? Hasira zako zinakwazwa ndani yako. Ikiwa inakwazwa ndani yako na inasema ni mwingine ameingilia wapi akaweka hasira?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa inakwazwa ndani yako, ujue hii hutaurithi ufalme wa Bwana, kwa maana hiyo imo ndani yako. Na ikiwa imo ndani yako, ukiambia lazima utoe hasira zako, unasema ai, ule ambaye ananikwaza aiondoe, ataiondoa ule alinena ya ujazao moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiwa alinena akakuita umbwa, wewe sio umbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unajua majina yako ukiwa wewe unajielewa, lakini ukiwa hujashimbua nyumba yako ukakuta mwamba, huwezi kujua hiyo hasira ni yako.
Yangu yote. Jielewe.
Unasema ni yule alikukwa. Maybe unaweza kukuta ukinywa mwenzako akuita jina ile ambayo akikuita hiyo jina, Ibilisi nakwambia, wakati ulikuwa unapumzika ukila na ukinywa ulikuwa na amani, lakini hii shetani Ibilisi ashindwe ndiye ameharibu roho yako, kwa maana anakuita ile jina ambayo sio la, ukiwa ni jina sio lako unaikubali na unaikubali kwa sababu wewe hayo mambo yamo ndani ya moyo wako.
Kuwa na amani. Sio lako.
Kwa hivyo ni shida sana ujikomboe, lakini ukijua haya mambo nilizaliwa naye, mama yangu alipata mimba ya kunizaa akiwa hatiani. Kwa hivyo hasira nilitoa ndani ya tumbo ya mama yangu, matengano nilitoa ndani ya tumbo ya mama yangu, si ya kuletewa, si ya kufunzwa na yeyote ule. Mwalimu wangu ni Ibilisi na ni adui yangu, na adui yangu ni mmoja.
Mmoja.
Haleluya! Adui yangu ni mmoja tu, naye ni Ibilisi adumuo ndani ya moyo wangu, mwenye hasira, ufisadi, uadui, matengano, uzushi, umaraihu, vita, matukano, hii yote hayo mambo ni ya kimwili, na mfalme wake ndani ya mwili wangu ni Ibilisi.
Amen.
Ndio Yesu akaja atuonyeshe mahali dhambi zetu zinatoka.
Zinatoka.
Haitoki kwa mwenzangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haitoki kwa, hakuna mtu anaweza kukuambukiza dhambi. Dhambi inakwazwa ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikiwa inakwazwa ndani yangu, siwezi kumpelekea ndugu ama dada yule ambaye tunaishi naye ati yeye ndiye alinikwaza na ndiye aliniletea hiyo dhambi ama ndiye aliharibu roho yangu.
Haya. Dhambi.
Hakuna mtu anaharibu roho yangu. Ule ambaye anaharibu roho hajiiti nani? Ibilisi.
Ibilisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Athesalonia, twende mahali Athesalonia wa pili, Athesalonia wa pili
Thessalonians
mbili, wa pili mbili mstari wa 3,
2 inasema hivi.
wa pili 2 3 mstari wa 3.
Wa pili 2:3. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akaufunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi niliwaambieni hayo? Na sasa lizuiao mwalijua yule apate kufunuliwa kwake, maana ile siri ya ukuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi la kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo na kuwapo kwake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ule ambaye anaketi katika hekalu ya nani?
Ya Mungu.
Hekalu ya Mungu ni gani?
Roho yangu.
Mungu haishi nyumba zile zinajengwa na mikono ya watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haishi nyumba ambayo zinajengwa na mikono ya watu.
Na watu.
Hiyo ni Hiyo iko katika okay, 17 mstari wa 20, ni 17 mstari wa 24. Hebu angalia
Mithali 10 na 15.
17 mstari wa 24.
Mstari wa 24, that is Matendo ya Mitume 17 verses 24. Nasema ya kwamba Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu lililojengwa na mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliwapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana hekalu yake, sisi ndio hekalu ya nani?
Ya Mungu.
Katika Wakorintho, sisi ndio hekalu ya nani?
Ya Mungu.
Mungu aishie, hakai hekalu kama hii ndani tena, anakaa hapa. Yesu, mimi ndio ninakuja na
Ya Mungu.
Mungu. Nikija na Mungu wangu, yeye ndiye ataniongoza vile nitaongea na watu wa, lakini haishi hapa. Wewe ndio unakuja na Mungu, wewe mwenyewe unakuja hapa, ndio unakuja na Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akiwa Mungu haishi katika hekalu imejengwa na mikono yake, yeye ndio tukaanzishwa na neno, lazima ile hekalu anataka ndani yangu ishimbuliwe, kushimbuliwe, kutolewe matope yo, mchanga wote uondolewe kule ndani, ili ukiondoa ujenge msingi wako juu ya mwamba.
Takataka yote. Ya mwamba. Ya mwamba
Mwamba ni ye, mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu.
ni Yesu. Mwamba ni Yesu.
Mwamba, mwamba, mwamba ni ye.
Mwamba ni Yesu.
Ikiwa mwamba ni Yesu, Yesu haishi kwa nyumba, anaishi ndani ya roho yangu, ili alija ili abomoe kazi yote ya Ibilisi ile ilifanya yeye afe msalaba.
Hapa msalabani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu si changanya changanya. Yesu si changanya.
Changanya changanya.
Wewe leo unasikia wewe uko na hasira, unamtenga ndugu yako, dada yako unamtenga, tena baadaye kidogo unasema uko na amani.
Niko na amani.
Kweli amani na hasira zinaweza kaa pamoja? Hapana, ni mchanganyo, ni nguo nguo mzee na nguo kiraka mpya na kiraka mzee.
Nguo mzee na mpya. Kiraka mpya. Mzee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haziwezi kukaa pamoja. Ukiweka kiraka mpya kwa nguo mzee inaanguka yo.
Yote.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ukiweka neno kama vile tunaongea sasa kwa divai, hiyo divai roho yako ikiwa yako na hayo mambo, ujue kwamba hakuna utaurithi ufalme wa Bwana.
Amen.
Si changanya changanya, wewe leo uko na amani, baadaye kidogo wewe ujielewi, wewe ndio unaongea matope
Matope matope.
hata unamwambia mtu, lakini hiyo tabia yako ya kunikwaza utaiweka mbali. Sasa unakwazwa ili uelewe hiyo hekalu unasema ni ya Bwana, ni hekalu ya Ibilisi.
Ya Ibilisi.
Kwa maana yale mambo haiwezi kukaa, matengano na amani ama na furaha haiwezi kukaa na upendo, haiwezi kukaa mahali pamoja.
Huwezi kaa mahali pamoja.
Hakuna kitu kama hicho kwa Mungu. Mungu ni roho, alitoka mbinguni akaja hapa kutueleza jinsi alivyo na akatukomboa, akatuambia jinsi yale mambo nataka muondoe ni mambo ya kimwili, na akatuonyesha.
Ya kimwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na haya ya kimwili hata kamoja, huwezi kurithi ufalme wa Bwana. Lakini ukiwa wewe hujashimbua roho yako hata kidogo, utaurithi mfalme wa Bwana namna gani? Ni kamoja tu. Ukiwa unamdharau ndugu yako, wewe ni kama
Ndugu yangu umemuua,
umemuua. Maandiko yanatuambia umemuua ukiwa na mdharau.
unamdharau.
Kwa hivyo huwezi kumdharau ndugu yako na useme mtaenda naye mbinguni, mtaenda mbinguni. Kwa Yesu ni upendo.
Ni upendo.
Upendo utatoa wapi?
Na wewe ni mtu ya matengano. Ukiwa ni wa matengano, mahali unangojewa na matengano yako ni Ibilisi. Kwa hivyo vile Ibilisi anataka tufanye ni hii divai mpya ya Yesu. Tunaona mambo ya kiroho ni dhahiri na haina sheria na ati inakuamuru ati usiyatende. Ya kimwili naye ni dhahiri.
Ni dhahiri.
Ukiwa unatenda ya kimwili, Bwana asifiwe, ufalme kamoja tu, ufalme wa Mungu hutaupata.
Amen.
Lakini Ibilisi anataka kuchanganya divai mpya na divai ile kuukuu.
Kuchanganya. Mzee.
Bwana asifiwe, divai mpya na ile divai mzee yote iwe pamoja.
Amen. Divai ya zamani. Mzee. Iwe pamoja
Divai mpya inawekwa katika birika mpya, lakini yule ambaye amekunywa ile divai ya kale, ile mzee, hataki mpya, kwa maana kazi yake ya kuondoa, kutoa ile mchanga iko ni ya hali ya juu.
katika birika mpya. Hali ya juu.
Kwa hivyo mtu anasema ajabu, nikae na ile mzee nichanganye, alafu niwe niko na hii mpya, hii nguo mpya nichanganye na kiraka mzee, alafu iwe hata mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mzee. Yesu ni Bwana.
Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa humo ndani ya Roho wa Bwana, ukikumbuka hata leo najua haya maandishi, kama mimi niko mbele zenu, ukiwa kama ningekuwa ninataka yale, ningeenda kwa ndugu, nikumbushe hii maandishi iko hapo, kwa maana najaribu kuitafuta siipati. Haya, aniandikie kwa karatasi, alafu nije nisome kama vile aliniandikia.
Kwa karatasi.
Hapo karatasi kakipotea, nitaongea na roho yangu alipotea. Bwana asifiwe. Kwa maana roho yangu itakuwa ni yale maandishi nilikuwa nataka nije ya jana, nije nisikia kihubiri vizuri, na nikasikia hiyo neno linaweza kugusa watu vizuri, nami nikaandika kwa karatasi nije niwahu.
Vizuri. Vizuri. Niwahubirie.
Karatasi kapotea.
Potea.
Kakipotea kwa maana ni si haimo ndani yangu. Hiyo maandishi haimo ndani yangu, na hakuna kitu nimefanya ili hayo mambo yanakiliwe na kalamu ya Roho.
Na kalamu ya Roho.
Kwa hivyo kale karatasi kaking'olewa, roho yangu ameng'olea.
Ameng'olewa.
Kwa hivyo sitahubiri. Nilikuwa na neno safi siku hii ya leo, lakini kuna mtu sijui ni shetani aina gani, Elija akaondoa ile maandishi nilikuwa nataka, lakini maandishi iko kwa Biblia. Hakubeba Biblia, lakini alibeba yale nilikuwa nataka kuhubiria lakini hiyo ni yake, hiyo ni ya mtu binafsi, lakini ya Roho iko kwa Biblia na haibadiliki.
Watu binafsi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa angalia mambo haya ya kimwili ndio divai ya
Ya kale.
mambo ya kimwili: hasira, matengano, uzushi, uadui, ujinga, upumbavu. Hiyo ni mambo ya Ukiwa uko na hayo kamoja tu, utaurithi ufalme wa Bwana.
Ya kale. Wa Bwana.
Sijui Ibilisi anakudanganya, tuliimba wimbo, anadanganya watu ati ni mbinguni wanaenda, lakini Biblia ni hasiri, inatuambia kwa kinanga upanga ukweli wa kwa maana hii ni ya kiroho, si ya kimwili, si ya kimwili.
Anaenda wa mambo si ya kimwili.
Kwa hivyo hii lazima pawe na tofauti ya divai mpya na divai mzee.
Mpya na divai mzee. Mzee.
Kwa hivyo divai hii mzee, ule mtu ambaye anajua kuhubiri akiwa na divai mzee, Bwana asifiwe, hataki hii ya roho, hataki ya roho, anataka kuhubiri hiyo mzee, neno alisikia na mtu mwingine, lakini hii ya roho hii si kitu mimi na kopi kutoka kwa mtu.
Amen. Hii ya roho hataki. Na mtu mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Brother yuko pale, akiwa anataka anakuja hapa, hakuja na karatasi anaangalia.
Akiangalia, kwa maana wakati nilikuwa ninahubiri na yeye alikuwa akiandika.
Akiandika
Hakuna kitu kwa roho, ni kitu na Mungu anaweka ndani ya roho, na iko na ufunuo wake ndani ya roho ya watu.
ndani ya roho wake.
Kwa hivyo divai mzee, usidanganyike kutoka wa leo, ni mambo ya kimwili yale tumesoma yote pale, hayo ndio divai mzee. Na mtu ambaye amekunywa hiyo divai mzee hataki hii mpya, kwa maana gharama ya hii mpya
Iko juu,
ni ya hali ya juu.
hali ya juu sana,
Kwa maana si Yesu alitoka mbinguni na sisi ni watu wa wapi?
mbinguni, hapa duniani.
Hapa duniani. Akawaambia, mkikataa kufahamu ndio ni nini ndipo nilija hapa ili nimkomboe katika utumwa wa dhambi. Mahali niendapo hamwezi kufika.
Amen.
Ninyi ni wa dunia, ni wa ardhi hii, na mimi si wa hapa, mimi ni wa mbingu.
Mimi wa mbinguni,
Kwa hivyo neno langu mkikataa kulifuatilia vile ilivyo, mtakuwa mkiwa na dhambi zenu.
dhambi zenu.
Kwa maana wewe utahubiri na hayo mambo unahubiri huyajui.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana lazima kwanza ushimbue, uondoe mambo haya yote ya kimwili, ukigharamika. Ukigharamika si kitu ya kupokea, hakuna kitu ya kupokea hapo.
Kugharamika
Ni kugharamika, unajipeana mwili wako ili haya mambo ya kimwili yaondolewe.
wako
Lakini ule ambaye anapenda uzima wake hawezi kuurithi ufalme wa Bwana.
na Bwana.
Lakini ule ambaye atautupa mwili wako utupe, Bwana asifiwe,
Amen.
uzima huu kuna utakuwa na Mungu atatengeneza roho yako na uwe pamoja na yeye.
Na yeye
Lakini ukiwa unapenda mwili wako ile kazi roho alikuwa anataka aje akusaidie, ukiwa unapenda lazima
jikane
ukikataa kujikana hapa huwezi kupita hayo mapito, kwa maana mwili hautaki mambo ya roho, kwa maana yanataka kazi yake.
ya roho
Kwa kazi ya roho ni ushimbue, uondoe mambo yote ya kimwili kama vile tumeongeleshwa.
ya kimwili.
Lakini ukiwa hushimbui roho yako na huna hiyo nafasi, wewe utakuwa tu na dhambi zako.
Nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inakwazwa, wewe unasema ni mwenzako anaharibu roho ya nani?
Roho yangu
Lakini ilikwazwa, Yesu akasema makwazo shati yaje.
yaje
Kuja ujiele, ujue ya kwamba matengano hiyo ina kufanya ukasirike na unasikia kama unataka kuwa.
nijielewe.
Wengine wanalia mpaka machozi, wengine hakuna kile kidogo. Nikikataa kulia Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikataa kulia nasikia hiyo uzito ungali tu ndani ya roho yangu, lakini nikilia nasikia kumepoa.
Ndani ya roho yangu.
Hata ingawa hakuna kitu imeondoka, lakini machozi yangu imetoka, lakini nasikia kumepoa. Lakini nikataa kulia, nasikia ule uzito, nasikia niko nao vizuri vizuri ule uzito, lakini nataka nilie kidogo.
Vizuri.
Haya machozi mimi sijui kwako inamaanisha, lakini utajikuta tu ile matengano ulikuwa nayo hata ulie, matengano iko ingali tu inasimama pamoja naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya mambo haya ya kimwili hayaeleweki, kwa maana Ibilisi hataki ujue ni yake.
Amen.
Anataka kukuambia dada yako ni adui yako, ndugu yako ni adui yako, bwana yako ni adui yako, mume wako ni adui yako, kwa maana ndiye anakukwaza, anakataza roho yako iwe na amani.
Ni adui yako. Amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amani ni ya yeye, si amani ile hapa duniani.
Ni ya Yesu
Yesu alisema nampatia amani yangu, lakini si kama vile dunia inapatiana amani.
hapa duniani. Amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa chini kuna Churchill, tunamjua ile kipindi yake mnaifahamu.
Chache.
Churchill, watu unaenda huko na vituko na nini, wanacheka huko, watu nasikia, unaona wanacheka vizuri sana na wanachangamuka vizuri sana.
Nachangamuka.
Ulienda huko ili Pressure yako irudi chini kidogo, lakini ukitoka hapo utarudi wapi?
Kidogo.
Kwako. Ukirudi kwako, mambo yale ilikuwa ukiona pale hutabeba shashi aje kwako na wewe utajikuta ni wewe sasa na maswali na majibu ndio taji.
Ndiyo tajibu.
Lakini mtu anaona mwenzake ndio anaharibu roho yake.
Roho yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui yako ni mmoja, naye ni Ibilisi.
Ibilisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui yako ni mmoja tu, naye ni Ibilisi. Sio mume wako, sio dada yako, sio mke wako, sio mtoto wako. Watu wote ni wazuri wote. Ule mmoja tu adui yangu ni Ibilisi adumuo ndani ya moyo wangu.
Roho wangu.
Ikiwa najua yeye huishi ndani ya moyo wangu, Yesu naye akaja anionyeshe yeye anaishi pamoja nami na aliingia ndani ya roho yangu nikiwa tumboni mwa mama ya.
Mama yangu.
Kutoka hapo yeye ndiyo mwalimu. Yesu akaja akanionyesha mambo yatokao ndani yangu, ndio inanipatia unajisi.
Unajisi.
Sasa si mwenzangu, si dada, si mume, si mke, si mtoto, wote wale ukiwa ndani ya roho utaishi na watu wote.
Wote.
Adui zako ni marafiki wema.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adui zako ni marafiki
Wetu.
adui zako. Kwa maana Mungu akasema ukikataa kusameheana, usiposameheana nami sitakusamehea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa hutasameheana nami sitakusamehe dhambi zangu.
Sitakusamehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nazo dhambi zangu ni nyingi mno. Ikiwa ni nyingi kama vile tumeona ile divai, ile mzee na divai mpya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii divai mpya mzee ni mambo haya kama vile tumeongea. Naye Yesu wakati alija, haya tuangalie katika Mathayo 18 mstari wa 21.
Matthew 18. Matthew 18 11. 18:11 inasema hivi. 18:11 inasema ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu alikuja.
18 mstari wa 21.
21, sorry, 21 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosaye mara ngapi nami nikimsamehe? Hata mara saba? Nauliza swali. Yesu akamwambia, si kukuambia hata mara saba, bali hata mara saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme mmoja. Ama niendelee?
Endelea, endelea, endelea.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake. Alipoanza kuifanya, alileta mtu mmoja awiwae talanta 10,000. Naye alipokosa kwa kulipa, bwana wale akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, akalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana yule mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. 28. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajozi wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uliwacho. Basi mjozi wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa vyote. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni Hata atakapoilipa lile deni. Basi wajoli wale walipoyaona aliyoyatenda, walisikitika sana, wakaenda wakaeleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalisamehe wewe deni lile lote uliponisihi. Nawe je, haukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata akapolilipa lile deni lote. Ndivyo na Bwana yangu wa mbinguni, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakayewatenda nanyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mmoja ndugu yake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa lazima tuone, lazima usamehea.
Tusameheane.
Naye huwezi kumsamehea ndugu yako ukiwa hujaona dhambi zako. Na mtu kama vile tumeongea, mtu haoni dhambi zake, anaona ya yule alimkwa na yeye anamkeresha, kwa maana anaona ni yeye aliharibu roho ya nani yake.
Alimkosa
Ule ambaye anakukwaza ni rafiki yako namba moja.
moja
Ule ambaye anakukwaza rafiki yako namba moja.
moja,
Kwa maana bila hayo makwazo hungejua wewe ni mwenye hasira.
hasira.
Bwana akasema, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Ni mara 7. Yesu akasema tuseme 7, lakini ni 7 mara Ni nani anaweza kukukwaza mara 400 zaidi kwa siku moja?
70. 70.
Lakini mtu anatenda kamoja tu inakuwa 1000. Hata hutaki kumuona, anakuwa ni adui yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuwa hata kumuona, hata kuongea hutaki, kwa maana ameharibu roho ya nani?
Roho yangu
Yako. Hakuna mtu anaharibu roho yako. Ule ambaye anaharibu ni Ibilisi alimuo ndani ya moyo wa nani?
ndani ya moyo wangu
Wangu, wako. Akiwa ni Ibilisi. Huyu naye Yesu akapeana huyo mfano. Kukawa na mtu mmoja alikuwa na deni ya shilingi talanta 10,000.
10,000.
Wakati alipelekwa kwa mkubwa wake, akamsihi msamehe, kwa maana tu anasema wewe mwenyewe ufungwe pamoja na mke wako, watoto na chochote uiwashe. Lakini ule mwenye deni akamwangukia miguuni pake, akamsihi, nisamehe tu Bwana, nisamehe. Bwana wake akamwonea huruma na akamsamehe. Lakini yeye alipotoka mahali pale, kakuta mjoli wake alikuwa na denari mia ngapi?
100.
100 tu, na yeye yake ni talanta 10,000.
10. 10.
Hakujua, hakukumbuka, alisamehewa talanta 10,000.
10.
Alishika mjoli wake akamweka chini, nilipe uni yao. Akanisamehe tu, uningojee, nitakulipa yote. Lakini akamwambia nitakulipa ni saa hii, isipokuwa ikiwa si saa hii, wewe gerezani.
Gerezani.
Akampeleka akamtupa gerezani. Naye kutupa mtu gerezani ni kufanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ule mtu ambaye amekutendea ile jambo ambaye hutaki kumtupa gerezani,
Namtenga.
unamtenga wewe na hiyo pesa, hata nitakupeleka kwa wale watesaji wewe, kwa maana unaonekana wewe hujui. Ni mahali anakuambia si ufanye hata ukitaka kunimeza, si unimeze ili wewe ukue ili unipeleke mahali unataka unimeze, lakini sitakulipa, sitakulipa, unimeze kama unaweza, lakini sitakulipa.
Unataka sitakulipa, sitakulipa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu naye akasema mtu akitaka kuchukua mali yako mpatie yo, na usimuulize, mpatie ile yote ile alikuwa na mamitia, mpatie yote. Bwana asifiwe. Na yeye anajua hako ni kadeni ulikuwa nangojea vizuri.
Vizuri.
Hata watu wakikuuliza nilikuwa nangoja pesa yangu iko mahali fulani, ikija hii mambo yote nitamali.
Utaimalizia.
Naye Mungu akaona wewe Mungu wako ni hiyo pesa, hiyo pesa hutapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Hutapata, utakuta naenda kwako nakuta ni mtu anakwambia ni pesa, mimi sina pesa, unataka nifanye nini?
Mtu mkali sana.
Sina pesa. Wewe usikii, sina pesa. Nifanye nini? Niwe pesa. Niwe pesa nikulipe. Sina pesa. Wewe sio unaghadhabika. Akikwambia hana pesa, unaghadhabika. Hiyo ghadhabu ni yako. Na Mungu alikuwa anataka kama wewe ni mtu ambaye ametoa yale matope. Ukisikia mtu ako na lugha nyingine, unamwachi, utaenda kwake hata wewe umkumbushe, hakuna kitu ya kukumbusha hata kama ni ngapi.
Namwachia.
Hakuna kitu ya kumkumbusha juu ya yako na deni. Wewe unamwachi.
Namwachia.
Mungu wake akitaka, Mungu akiwa anaona inastahili, atamuuliza yeye mwenyewe. Mungu ndiye atamuuliza na kumwambia ulipe deni ya mwenyewe. Lakini sio mimi niende nimwambie hukumbuki wewe. Kwa maana Ibilisi anagonga ngoma, juu hata wewe unajua ile mtu ako na pesa yake. Sio wewe uende umuitishe hata yeye hii maybe itakuwa utaenda majibu yale atakujibu, utaregret. Utakuta ni mtu mkali kabisa, si vile ule alikuwa na kuja ananyenyekea. Tafadhali, mama yangu ni mgonjwa, alikuwa nataka unisaidie tu na 10,000, kwa maana yeye ni rafiki yangu. Wakati yeye yule akipeleka hiyo pesa na nje ndani ya mfuko wake hana chochote. Wewe si unajua nipelekea, lakini sijapata hiyo pesa. Sijapata, kama sijapata. Unarudi tena kwake. Si uliniambia utanilipa tu pesa. Mbona unakaa hivyo na bila kunilipa? Utamuuliza. Unakuta ule rafiki yako ulikuwa unasema ni rafiki yangu, ameshamu. Akwambia mimi naona wewe umezidi sana kuliko. Nakwambia sina pesa na nakwambia sina pesa.
Sina pesa.
Kama unimeza kwa maana naona unanisumbua. Kila siku nakuja na mimi sina pesa, nikutolee wapi? Kwa hivyo Mungu akaona hataki watu wake, hataki watu wanakaa hivi, ni watu anamngojea Bwana.
Bwana
Ukiwa unamngojea Bwana, wewe akasema mtu ukipea mtu pesa akataka kukurudishia, mwachie. Umwachie. Unaachia nani? Mungu.
Mungu.
Yeye ndiye ataenda kuongea na yeye. Bwana lakini sio wewe, kwa maana ukiongea hasira zako zitaamu, haya matengano yako itaamu.
Sitainuka. Ataamuka.
Utakuta wewe mtu mwingine ulikuwa unasema wewe umeokoka, unajulikana hata wewe hujui wokovu ni nini. Ulikuwa unasema mtu akiokoka anakaa na furaha, lakini wewe wakati ulikwenda kwa sababu ya deni ulirudisha yale yote ulikuwa umeshakombolewa na Yesu.
Na furaha yale yote.
Lakini ukiwa unasikiza neno na kulitimiza, huwezi kurudi huko. Ila ninasikia watu wengi tumeongea nao, mtu ananiambia nimeshindwa, najaribu kumsemea ndugu yangu, dada yangu, nimeshindwa.
Nimeshindwa kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeshindwa. Unashindwa kwa sababu gani? Sikiza. Unashindwa kwa sababu gani? Sikiza. Wewe, Bwana asifiwe.
Amen.
Huoni dhambi zako zile zinainuka ndani yako, ili inakwambia lazima uende umwitishe ile deni. Ibilisi nakupembeleza pole pole, kwa maana unajua tabu yako. Sasa enda umwitishe ile deni na atakulipa.
Ile deni yako.
Nikienda kwake ninakuta yeye ni mtu mwingine, si ile rafiki yangu, ni mtu mwingine Sasa akiwa ni mkali, hiyo roho yako nani inaharibu?
Mkali sana.
Umpatie pesa tena haharibu roho yako.
Roho
Umpatie pesa tena roho yako ameiharibu.
Ameiharibu.
Kwa maana akisema hakulipi, silipi. Kama unataka kunipea silipi, kwa maana sina pesa. Okay, sio matengano yako imeinuka yo, hasira zako, uadui wako, ghadhabu zako imeinuka hiyo Sasa ikiinuka, inainuka ndani ya yule ambaye ako na deni yako, ama ndani yangu, kwa sababu ya ile deni.
Imeinuka yote. Yote. Ile deni.
Kwa maana nilienda badala ya kuachia Mungu, mimi naenda kumuitiza anilipe ile deni. Lakini Mungu ameongea na akasema, mtu akiwa akikataa vile mliagana, usimuitize, mwachi ni neno.
Mwachie.
Lakini itatoka wapi? Huku ukiwa hukushimbua ukute
Mwamba.
mwamba. Ukiwa hukuondoa hii dhambi ukute mwamba. Ukiwa ulipata mwamba, mtu awe na deni yake ya pesa ngapi? Ujali pesa ni ya nani? Pesa na dhahabu ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Lakini ikiwa mfukoni mwako ni ya nani?
Ni yangu.
Ikiwa ni yako, sasa lazima uitize ule Mungu, kwa maana ni yako, si ya Mungu, ni yako.
Ule mtu.
Ikiwa ni yako, lazima uende kwa ule ambaye ulikopesha.
Uitishe. Uikopeshe.
Na haya mambo, na yeye ni mwokovu, umeokoka, Yesu ni Bwana, na unasema yeye ndiye alibadilisha roho yako.
Roho yangu.
Kubadilisha roho ni ujue dhambi na zangu na nijue haki.
Zangu.
Sasa ikiwa hayo mambo huyaelewi, ule mtu naenda kumsemea, unakuta hiyo mawazo yako yameshamushwa na ile unataka kumsemea, lakini unasikia roho yako imeshamuka kabisa.
Ile deni yangu. Kabisa.
Nimwachie kweli, nimwachie, hiyo ni mali yangu, nimwachie vipi? Amekataa. Sasa wokovu wakati mwingine unasumbua watu. Wacha nipeleke kotini, ndio atanitia kotini, hata yeye atajua majaji huko na niko na advocate wangu. Ataenda kuongea na advocate wangu, lakini siwezi kumwachia. Angalia sasa wokovu, kwa maana ulijenga juu ya matope. Sasa hiyo nyumba yako imebomoka.
Imebomoka.
Hiyo ni mtu alijenga nyumba yake kwenye kwa matope.
Na matope.
Nyumba yako imebomolewa kwa sababu ya 10,000 ama hata ikiwa ni milioni 10 ama 100 ni ya Mungu yo.
Yote.
Lakini utakuwa na huo ufahamu ukiwa wewe uliondoa haya matope, mchanga huo wote, ukaenda kwa mwamba. Wakati ule ufahamu wa neno wakati utakusaidia. Lakini ukiwa ni hukuondoa matope hata kidogo, ulijenga juu ya mchanga,
Matope na mchanga.
Gharika ikija hiyo nyumba inabomoka na kila watu watajua, kwa maana hata kuongea kwako watu wanajua wewe umeghadhabika kabisa, kwa sababu ya zile pesa.
Kabisa. Ile pesa.
Pesa haipatikani hivyo, watu wanaona kama ni kurokota, lakini yangu si kurokota.
Nikorogota.
Lakini uzima ule ulifanya upate hiyo pesa si wako, ni wa Mungu.
Niwaamue Mungu.
Ile macho ulikuwa naona nayo ukifanya ile kazi ulifanya wewe uone ile pesa ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Miguu ile ulikuwa naenda naye na mikono ile ilikuwa inafanya mawazo yako, akili zako zote ule alifanya uwe na upate zile pesa ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Hakuna hata kitu yako ulitumia ili upate zile pesa, kwa maana mwenye wewe sio wewe, mwenye wewe sio wewe.
Wewe sio wewe.
Kama ingekuwa ni wewe, ungekuwa na uzima wako. Mungu akija kukuondoa dunia hii, namwambia utaondoa mwingine, sio mimi, sio mimi, mimi siendi.
Sio wewe.
Unasema nikupe, mimi sitakupa. Wewe utajua ule utapeleka huko, lakini sio mimi sikupa. Lakini wewe unakutwa hata hujielewi, unakutwa tu kwa gari, wewe unapanda nyama zako zinakaa kwa gari. Hii barabara hii iko na mambo mengi. Watu wengine wanampondo wanakuwa maji maji huko ndani. Wanakuja wanapondo, wanapondo wanakuwa mshuzi, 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 mshuzi.
Mchuzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanapondwa kama vile Mungu alikuwa adhabu yake aliona kila watu wajifunze na hayo mambo. Mtu alikuwa akiongea, alikuwa na simu yake, baadaye Kuja mmoja anajikuta hata ile simu alikuwa anaongea naye hajui iko wapi.
Najua
Yeye amekuwa matope, ni udongo umechanganywa kwa ni yote na pondwa inakuwa kitu kimoja uji.
matope kitu kimoja.
Kwa hii barabara unaona gari mnaonana macho kwa macho, ule dereva na huo wanaonana macho kwa macho, wanakula na hakuna mtu anajua unaondoa macho, kwa maana si yako, ni ya kupewa.
Wanakulana,
Ikiwekwa giza, huoni hata gari iko mbele yako inakuja wewe unafungwa macho yako na ule anafungwa, mnaonana, dereva anaonana na dereva mwenzake.
wanaonana
Ile gari ilikuwa na nguvu inasukuma yeye mpaka huko inashikanisha hao watu wawili, wanakuwa kitu kimoja uji.
kitu kimoja.
Hata utaniambia dereva ni huyu ni maybe kisha ikiwa inabakiza waende kwa DNA. Lakini huyo mtu wakati alikuwa anaongea alikuwa anaonekana ni yeye, lakini kifo ule ambaye anakileta ni Mungu.
Ni yeye Mungu
Na hiyo hakuna mtu hata mmoja hapa ambaye hana
siku yake
utaishi hapa wewe unangojewa na kifo ya nani?
ya Mungu
Maybe utakufa bila kujua dhambi zako. Ndugu dada, utakufa ukiwa hujui dhambi zako.
tukurubia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa hujielewi na hujui dhambi zako, kama vile tumeongea, wakati wowote ndugu yako amekutendea jambo, utakuwa ukiona matendo yake ni mabaya.
Ni mabaya.
Ukijaribu kwenda kumsamehea, kwa maana bado hujaona hasira zako, uadui wako, ghadhabu zako ama hasira zako. Ukitaka kwenda kumsamehea, unakuta hiyo ni mlima tele.
Peleni
Unajaribu kumsamehea. Nimekutana na watu wengi wananiambia, nimejaribu kumsamehea dada ama ndugu yangu, nimeshindwa kabisa.
nikashindwa kabisa.
Okay, tunaongea wewe, kwa maana kwa vile wewe unaona yeye ndiye aliharibu roho yako. Aliingiza hasira hizo uko nazo, aliingilia wapi? Unajaribu kutafuta mahali aliingilia.
Aliingizia
Matengano, kwa maana unamtenga, aliingilia wapi? Aliingizia kwa njia gani? Unajaribu kutafuta, unaona kweli hayo mambo si kitu ya kutoka nje ya mtu, inatoka ndani ya nani?
ndani ya moyo wangu,
Ukiona kwani ni nini? Watu wengine wanasema haoni ni yeye kweli, na hiyo hasira kama hangeongea, kama hangetenda ingekuwa. Na sasa kwa maana aliongea, ulikuta iko ndani ya ule mtu ama ni ndani yenyewe? Mtu anasema ongea hivyo tu yenyewe, naona kama ni ndani yangu. Unaona wewe ni wa Mungu ama ni wa Ibilisi? Nisema mimi ni wa Ibilisi.
mimi ni wa Mungu,
Mimi ni wa Mungu, nimeokoka, roho yangu ni nzuri. Inakuwa nzuri namna gani na wewe? Hiyo roho amesema ni nzuri. Je, iko na hasira?
niko na hasira
Ikiwa iko na hasira unaona ni ya nani? Yenyewe kweli. Mtu akubali dhambi, hakuna mtu anakubali dhambi ati ni yake. Naona ingawa naona hiyo hasira kweli inatoka ndani yangu. Wewe unaona ni wa nani? Yenyewe hata kweli mimi ni wa Ibilisi ama ni wa Mungu? Na hivi silipewa roho. Na roho ilipewa. Si mimi nimeokoka na Yesu. Ndani ya roho hakuna mambo mawili ya Ibilisi na roho. Ya roho ni iko tofauti na ya mwili.
ya roho
Ya mwili ni dhahiri na ya roho ni dhahiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na hiyo tofauti. Ukiwa hujaona dhambi zako, hutamsamehea ndugu ama dada yako, hutamsamehea. Lakini ukiona, ujue, ukiwa na hasira, wewe ni wa Ibilisi.
Ni wa Ibilisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na matengano, wewe ni wa Ibilisi.
Ibilisi
Useme vile unasema, lakini Roho wa Bwana ulipokea Roho ili ashimbue hayo mambo yote ya kimwili, lakini ukaona kazi ya kushimbua Inakuwa ni ngumu.
ya kimwili Ni ngumu sana.
Ukaona utafute kiraka, upandike upande mwingine, wewe uwe ni mhubiri. Bwana asifiwe. Na unaweka kiraka
Amen. Kiraka.
ya maadili, unaongea neno la Bwana. Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apatiwe sifa.
Amen.
Bwana ameongea na anaona mambo ni mazuri.
Ni mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini rudi ndani ya roho yako, utofautishe mambo ya mwili, uone ni gani nyingi kwako ni ya roho, kwa maana haipatani.
Na Haipatani.
Ya mwili ikikwazwa, ukatae kujua imetoka ndani yako, hutamsamehea ndugu yako.
Ndugu yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hutamsamehea. Lakini ukiona yale yamekwazwa ndani yako, utamwambia Mungu kweli, ule alitenda jambo moja tu, nalo ni hili, ninamsamehea. Ndani yangu ukatoka hasira, ukatoka utengano na mengine Mungu nihurumie, na unitenganisha na gani?
Na mengine mengi. Mungu nihurumie na unitenganishe na hayo.
Na hayo. Ukikataa, ukiwa hupiti hayo mapito, utaishi na dhambi zako na utakufa na dhambi zako, na hakuna mahali mbinguni umehesabiwa.
Na dhambi zako utahesabiwa.
Bwana awabariki na watende